Mrembo. Hey, dada.
Unasemaje?
Wa sister, sikia nikwambie kitu kimoja.
Wewe mwenyewe unaelewa mama, si unajua wewe mama la dunia, afu isitoshe mimi nakuelewa. Elewa, si unajua wewe mama la dunia mimi.
Hivi kaka wewe kweli una akili? Kuhusu nini? Yaani umeniona leo tu na kunisimamisha. Sijakuelewa bado.
Okay, sio kesi. Wewe mwenyewe unajua. Afu dunia sio ya mtu mmoja, dunia ni yetu sote. Elewa, mimi nakupenda na kukubali. Sikia nikwambie kitu kimoja, vitu vingine tufanye viwe simple tu. Usichukue muda mrefu hapa, mimi nakueleza hisia zangu afu mwenyewe mnyamwezi unielewe. Nimechanganya mataifa kama sita.
Kwenda zako wewe.
Yaani mimi bisho wa jiji kabisa mwanangu, unanikataa mwanangu kifo mwanangu. Poa, haina noma. Tutajua mbele.
Ah, mwanangu vipi?
Sana inakuwaje?
Kama kawaida.
Fresh. Ah, sana kabisa.
Kitambo mwanangu.
Ah, swadata kitambo eh.
Tangu toke Zambia mwanangu, hata kunicheki mwanangu.
Changamoto ya kule mkale wangu ni nje ya nchi. Kwa hiyo usingeweza kunipata moja kwa moja hapa.
Eh, ni kitambo mtu wangu.
Na kitambo eh.
Vipi sasa kuhusu shemeji mtu wangu?
Ah, shemeji sijafanikiwa kuoa lakini tayari nilikuwa na mpenzi ambaye alikuwa huku tulikuwa tunawasiliana naye ni cha wasanii.
Eh, uko umekuja kuoa kabisa au au si hapo unyama mwanangu.
Na nimekuja kuoa moja kwa moja, nimekuja kuoa eh.
Na kwa mwanangu.
Ah, demu ambaye namuoa anakaa pale juu, kuna mnara uko pale. Ule mnara gani pale juu?
Wapi? Mnara ule mnara wa Voda.
Ehe, mnara wa Voda pale kuna nyumba ya kwanza alafu kuna nyumba ya pili inayofuatia pale. Ina msauzi mwekundu pale.
Pale kwa Ah, okay.
Kwa mzee Jumbe pale. Eh, umempata?
Nimeshapapata. Yeah.
Eh.
Basi pazuri unyama.
Ah, bonge la kitu simekiona lakini.
Unyama sema ningetamani muone.
Uje kumuona? Ah, kweli.
Mbali sana.
Kwa kipindi kile nilikuwa naye pale, walikuwa wanapita pale.
Sema ni muda unajua miaka 3 imepita.
Ah.
Ni kitambo sana mtu wangu.
Alafu wale pale, umeona ule alivaa nguo ya pinki ule?
Yuko wapi?
Alivaa kama gauni hivi ya pinki.
Yule pale.
Eh, wale wawili pale, umeona upande wa kushoto ule?
Wako mbali.
Ndio yule sasa upande wa kushoto ule. Yule pale.
Yule ndo shemeji.
Ndio shemeji yule. Momo, kuja nimuite. Wewe njoo. Nipo hapa.
Sasa unamwita nani huyo? Angel. Umebadilisha na jina unaitwa Angel. Vizuri sana mdogo wangu. Huyu nani yako?
Mbona mshika tena?
Sikia, sikia. Ah, umesikia mwanangu.
Mbona mshika?
Kwa mpole mwanangu.
Mwachie.
Sikia. Huyu ni mdogo wangu mwanangu, sawa. Umeshasikia? Na sikutegemea kama wewe mwanangu kuja unifanyie kitendo kama hichi kumtongoza mdogo wangu. Na huyu ni mwanafunzi kama ujue mwanangu. Sikutegemea mtu wangu.
Mwanangu, unajua nini? Basi mabisho hatuwezi kuwachezea. Unaona?
Ah, mwanangu yani siamini mwanangu ya.
Wala siwezi kumchezea mdogo wako. Sikia, unajua nini? Unajua nini? Mimi huyu hakuniambia kama anaitwa Jessica. Mimi aliniambia anaitwa Angel. Angeniambia kama anaitwa Jessica ningemjua, si mdogo wako.
Sikia mwanangu, umesikia mwanangu chali yangu. Huyu ni mdogo wangu, sawa. Sasa nikakubali mdogo wangu anapotea naona, umeshasikia mtu wangu. Na ungeniambia mshikaji, yani mimi hapa siku.
Umesikia mkali? Umesikia mkali? Mwanangu sasa. Mimi huyu hakuniambia kama anaitwa nani? Jessica, aliniambia anaitwa Angel. Unaona? Na ukizingatia ni muda kwa watu wanakuwa na wanabadilika.
Sawa mwanangu. Sema nakufahamu sana mtu wangu. Yaani singekuwa na yani angekuwa ni mtu mwingine mwanangu, ningefanya kitu kibaya.
Ndio.
Kaa mbali na mdogo wangu. Msubiri asome au sio?
Haina shida mwanangu. Hata mimi sikujua pia.
Aminia mwanangu.
Haina noma. Mimi mwenyewe si bisho. Ah, mademu wengi wananikubali kinoma. Nahangaika nini? Wewe nimcheki mali ya mtu hapa. Huyu ndo wa kumuoa tu kwa sababu wewe nishamkosa huyu. Basi nimcheki mali ya mtu hapa, lazima kubali.